Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina wananiita Joyce, nimetoka Kampala. Sio yangu ya mara kwanza kufika hapa, hii ni yangu ya mara tatu.
Sawa, wewe ndio yule Joyce kutoka Kampala.
Ndio baba.
Twende.
Semina ilivyo tangaziwa kama semina inataka kufanyika katika mwezi huu, nikaambia mume wangu mie nitaenda tena.
Ndio. Ndio.
Nikaambia Mungu, hii ni yangu ya mara tatu kuenda. Nishaombewa, lakini nilikuwa nasikia mguu kuwaka na kusikia kitu inatembea ndani ya mguu, inatembea ndani ya mgongo, inawakisha kifua, inakuwa kama inawaka moto. Nikamwambia Mungu, mi naenda lakini sitarudia ngisi nilitoka kunyumba.
Sawa.
Nikamwambia Mungu hakuna aliyekuja kwako akarudi ngisi alivyoenda.
Ndio, ndio.
Nikafika wakati nilikuwa ndani ya njia, nikasikia roho iko inaniambia, sasa tena unatubeba huku tena tunaenda pata moto. Nikasema mie kwenda njo kwenda tu. Nikasikia roho inaanza sema wala tutabakia ndani ya njia hii tukuchunge, ukirudia tena tukukamate. Nikasema wala, nikasema hapa.
Unasikia hivyo vitu vinaongea hivyo?
Nikasema mie ndaenda tu. Kisha tena nikasikia roho inasema wala tukuue tu kufe usifiki. Nikasema mimi ndafika. Nikafika ku lodge, nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, mimi nataka nikuone. Sitaki nirudie hivi tena, hii mateso sitaki. Nilipolala usiku nikaona mchungaji anakuja mbele yangu, nikaona niko kumadhabahu hapa. Nikakuona uko unanizunguka, ukanizunguka, ukanizunguka, ukaniambia yote imekwisha. Nikalamuka asubuhi, nikaambia rafiki yangu mwenyewe tulikia naye, nikamwambia leo nililota ndoto nzuri sana. Na mimi nataka ile nyinyi niliota leo nataka niione. Jana nilipofika hapa sasa, nikaona nguo zenye Bishop alikuwa anavala hiyo siku alikuwa ananizunguka, nikaona ndio anakuja anavaa jana. Nikamwambia Mungu, leo mimi napona, leo mwisho. Mtumishi alipoanza kuomba, kweli nilihudumiwa tena, nilidondoka, nikamwambia Mungu leo mwisho. Nilipokucha asubuhi nikasikia tena mguu tena inakuwa sasa vile natanza waka moto. Nikasikia tena kitu inakuwa sasa vile kinaanza kutembea ndani ya kiuno. Nikasema kila kitu ilishaisha, hii ni vitisho tu. Nikamshukuru Mungu. Ingine sasa ya mwisho, ninamshukuru Mungu sababu tena nilikiaka hapa wakombea mume wangu kwa ajili ya mguu. Sasa hivi mguu wake ilikuwa ikiwaka moto pande hizi zote hapa nga hivi ya mume wangu.
Ya mume wako.
Sasa hivi imekuwa tu hapa hivi tu. Imeshafikia chini. Nikusema sasa hivi nataka kumwachilia naye.
No. Amesharudi. Si uliniambia alikuwa yuko nje ya nchi?
Bado. Ndio, bado hajarudi.
Hajaja.
Lakini niko najiandaa kufika tena.
Anajiandaa kufika.
Ndio.
Mikono ya noa mikono yako juu. Nainua juu. Mikono ya nainua juu. Ninakusi nakushukuru nakuinulia mikono yangu juu. Pa Yesu mikono. Yale ambayo yasingewezekana kwa yu dada amerudi mara ya tatu. Naona zile roho nasema hata kama ukienda utatuacha njiani utakuja kutukuta. Anapichana naambia hapana, mimi nakwenda, mimi nakwenda. Sikiliza, tumemuinua Mungu, amefanya vita mahali zilikopaki hazitamfuata tena. Kuja. Hayo mateso ndio mwisho. Barikiwe mama.